Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Tuko sokoni hapa niseme soko kuu la Ngamiani Tanga. Naam, soko hili la Tanga hapa ambako Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anatembelea katika ziara hile maalumu ambayo tuko nayo Tanga. Hapa soko kuu la Ngamiani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa sawa. Watu wanataka kufahamu sasa ziara hii ya masokoni huku itakuwa kama kule Dar es Salaam kamata kamata, maana ikishakuwa tu swala la kuingia sokoni basi kuna kamata kamata.
Tunaenda sokoni kama watakuwemo biidhnillah tutawakamata. Na hapa ni katika soko la Ngamiani Tanga. Hili soko lina misukule wengi sana na lina wachawi. Sasa tunaingia humo kwa kamata wachawi biidhnillah.
Sawa.
Ungana na sisi na wale usikimbize video hii. Twende tuangalie kitu gani kinakwenda kutokea katika soko hili.
Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia daktari anasema kwamba soko kuu lina wachawi na misukule, na hivi ndio soko kuu la Ngamiani Tanga ambalo limeanzishwa mwaka 1951 ambako historia inasema kwamba mambo makubwa, lakini pia soko hili limefanya mambo makubwa sana hasa kwa wakazi wa Tanga. Na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akielekea moja kwa moja katika soko hili kuangalia yale ambayo yaliyokuwa bora kabisa, lakini la zaidi kupita katika biashara za watu waumini wa Kiislamu hapa Tanga, lakini pia kutoa ile mitaji maalum kwa watu mmoja mmoja ambao wako hapa, watu wa soko hili la Ngamiani hapa Tanga. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji kwamba akiulizia hapa samaki, akiulizia bei ya samaki na akipewa bei kamili ambayo inapatikana hapa katika soko kuu la Ngamiani ambako kama unavyosikia kwamba bei akitajiwa hapa na shekhe anasema tunarejea. Na muda huu nikwambie tu wewe ambaye unafuatilia kupitia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Sheikh bado yupo katika ziara kuu hapa Tanga. Hii ni ziara maalum ambayo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anaifanya katika mkoa wa Tanga. Kuanzia jana tumeona akiwepo shuleni, akitembelea mashuleni na akitembelea pia misikitini kuzungumza na waumini wa Kiislamu, na sasa hivi ameweza kufika hapa, na kama unavyoona anaulizia hivi vikinu pamoja na vya kuwekewa udi hivi. Nafikiri pale Firdaus Dua Center akikipata kama hiki basi vinakuwa murwa kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawekwa vitu muhimu kama vile hubani, hudi, lakini pia kuweka vitu ambavyo vilivyokuwa bora kabisa. Ukisikia hapo anaulizia shingapi ili aweze kumuungisha tu kwa chochote kitu, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akiwapa watu mitaji pamoja na kuwapa kile ambacho Mungu amewajalia. Naam, kama unavyoona Maalim Kingo akiripia moja kwa moja ili kuweza kupatikana na kwa vile ambavyo unaona basi soko hili lililokuwa bora kabisa, mashallah, soko limekuwa la kheri, lakini pia baraka kupitia uwepo wa daktari pia katika viunga hivi. Asalamu alaykum.
Kama poa.
Maba, mambo? Unaitwa nani?
Hailun.
Hairun. Unaenda wapi?
Nawaangalia.
Unatuangalia. Umemwona Sheikh Sharifu? Unamjua?
Simjui.
Au mjui?
Eh.
Haya. Mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Hivyo ndio ambavyo ziara maalum ambayo iliyokuwepo hapa akiifanya kutokea jiji la Dar es Salaam mpaka kufikia Tanga. Hiyo ni ziara maalum ambayo Sheikh Sharifu anaifanya. Kama unavyoona ni sokoni hapa ambako Sharifu ameifanya ziara yake katika swala zima la kuangalia pia maendeleo ya soko, lakini pia kuangalia kila kitu ambacho kipo hapa. Naam, akiulizia baadhi ya vitu, lakini pia vitu mbalimbali kutokea hapa soko kuu la Ngamiani.
Na yupo hapa, tumsikilize daktari akielezea haya. Haya wanaitwa matunguli, haya wanaitwaje Sheikh?
Hivi na siri kubwa sana, hatujamkuta mwenyewe. Lakini hapa tunasema kuna mzigo.
Kuna mzigo.
Bado tupo tunafanya service.
Umesikia maneno ya daktari hayo kwamba hapa mwenyewe hayupo, lakini kuna kamzigo. Kamzigo bwana. Eli, unazungumziaje kamzigo ambako Sheikh anauzungumza? Lakini pia amesema kwamba soko hili lina mambo mengi, vituko, lakini pia vile vitu ambavyo vinatolewa kamata kamata.
Vasha, tuko soko la Ngamiani. Soko la Ngamiani ni moja ya masoko makubwa sana hapa katika jiji la Mwambao, jiji la Tanga. Soko la Ngamiani ni soko kubwa sana ambalo lipo maeneo haya, lakini pia kama hiyo itoshi, Director Vasha, pale tulipokuwepo, Shehe amesema kuna jambo kubwa, kuna kitu kikubwa, na huwezi jua kwa nini mwenyewe alikuwa hayupo pale. Huenda alikuwa na taarifa kuwa mwamba anakuja.
Sawa sawa, Sheikh akiulizia hapo na kuweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo anavipata.
Mashallah. Hiki kupasuka si rahisi. Lakini kawaida si rahisi inshallah. Fanya biashara pia ongee lete
Na mpenzi mtazamaji, tunazungumza kidogo na mfanyabiashara hapa.
2500.
Mambo vipi kaka?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Unaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhani.
Eh.
Mashaallah, wajina kabisa. Bana, kwa mara ya kwanza umeona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiungisha na kufanya kitu muhimu kabisa katika biashara yako. Unazungumzia?
Nimefurahi.
Kwa mara ya kwanza umemuona.
Kwa mara kwanza nimemuona.
Na hujawahi kusikia taarifa yoyote kutokea kokote kuhusiana na habari zake?
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia.
Ulisikia wapi?
Nimesikia baba watu wakimzungumzia.
Wakimzungumzia. Walikuwa wanamzungumzia vipi?
Kwa uzuri.
Asante. Naam, hivyo ndivyo ambavyo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri bado hakiungisha, lakini pia tumefika banda la kuku. Banda la kuku hili ambalo ndani yake kuna mayai, kuna njiwa, kuna tausi hapo, wote wako hapa. Na lakini pia ukumbuke tu vitu ambavyo vipo hapa. Anaulizia njiwa hapa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Akiulizia njiwa.
Basi bado niko hapa, nitabidi nije kuchukua.
Naam, Sheikh anasema bado yuko hapa.
Njoo upe na siri kubwa sana. Tutakuja kuchukua.
Na Sheikh anasema njiwa weupe wana siri kubwa. Hatimaye tumefika sasa kwenye kuku ambako Sheikh Sharifu naye pia akiangalia kuku ambao wako hapa na anaulizia kuku ambaye amekaa vyema kabisa na kuulizia shingapi. Lakini pia kama unavyokumbuka kwamba Sheikh Sharifu ni mtu ambaye anatoa mitaji, anaulizia huyu na huyu, je, wanaweza akawa sawa kwa vile ambavyo anavyohitajia. Lakini anasema kwamba inshallah tutarejea baada ya kuwa kukiona kile ambacho anatamani kuwa nacho. Kwa hiyo nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, endelea kusubscribe, endelea kuwa na sisi mwanzo mwisho katika chaneli yako hii bora kabisa ya Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naam. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hivyo ni daktari katika ziara ile ambayo nimekwambia tangu awali kwamba ni ziara maalum kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Tanga, ambako ziara hii imechukua takriban wiki kwa sasa. Sheikh Sharifu akiwa katika kilomita 360 kutokea Dar mpaka hapa Tanga. Ukifikiria kilomita zilizotokea kutembea kwa gari, lakini Sheikh Sharifu anasema hapana, lazima nifike katika masoko na masoko kama kawaida. Na yupo hapa kwa mama zetu ambako kama unavyomsikia Sheikh Sharifu akiulizia ubuyu pamoja na karanga pamoja na vitu mbalimbali ambavyo anaulizia.
Haya inshallah. Bana, mimi naitwa Sheikh Sharif Firdaus, nimekuja kuwatembelea wafanyabiashara. Na mimi sana napenda sana kuongea sana wakina mama, sababu mimi nimetoka katika familia ya kimaskini. Kwa hiyo familia za mama ntilie.
Kwa unapokuwa napita sokoni, nimeanzia kule, napita nafanyia dua na pia nazungumza na wafanya biashara. Nyewe mama zangu ambao mnajishughulisha na biashara, muendelee kufanya kazi hii ya biashara. Mwenyezi Mungu atakutilieni nuru katika utafutaji wenu wa halali. Na mimi inshallah nitakuongezeni mitaji hapa hapa. Sio kesho, ni leo leo hapa. Kwa hiyo tutakuongezeni mtaji ili muendelee. Kama ni hizo ulikuwa unanunua za 10,000 ukaongeze, kama ulikuwa unanunua za 5,000 ukaongeze. Tutakupeni mitaji hapa kidogo inshallah ili muweze kuendelea. Sawa mama zangu jamani. Msema huyu nani akaja huyu? Akaja ghafla ghafla, kuna nini? Ni ujio wa amani. Sawa jamani.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akizungumza pia na wamama, lakini pia la zaidi akizungumza kwamba kutoa mitaji ile ambayo Sheikh Sharif tumezoea kuona kwamba akitoa mitaji baadhi ya watu kutokea kule Dar, Vikindu pamoja na Kongowe, ikiwa ndo nyumbani kabisa mkoa wa Pwani, na akitoa akiongeza mitaji kwa kina mama hawa wafanyabiashara wanaotafuta pesa kwa harari.
Tembea na bado niko sokoni.
Na bado anasema shekhe yupo sokoni, bado yupo sokoni. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa sokoni kutoa mitaji maalumu, akitoa kwa mama hapa,
Sawa jamani. Mama yangu, bismillah ukaongeze kwenye mtaji wako inshallah.
akitoa kwa mama hapo, mama naye akikabidhiwa bibi, mwingine mwanadada hapa akipewa naye, na mwingine kwa mama, lakini pia akitoa mitaji pia.
Mama hii hapa.
Hii ndio kawaida ya Sheikh Sharifu, kila anapofika basi, kila sehemu anapofika basi hutoa mitaji maalum kwa wafanyabiashara, hasa hawa akina mama. Akina mama hawa huwa hutoa katika hutoa misaada kila anapofika. Hapo mwanzo nilikwambia kwamba Sheikh Sharifu ni kawaida pale ambapo anapofika kila sehemu, hasa anapowakuta kina mama wafanyabiashara, basi hutoa mambo kama haya, hutoa sadaka kwa ajili ya wafanyabiashara, hasa ni akina mama kipaumbele, ambako tunasema kwamba akina mama ndio tuwape kipaumbele. Kwa hiyo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri bado akizungumza na watu mbalimbali, lakini pia tumsikilize Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akizungumza.
Maskini sana. Kwa mara nyingi ninapotembelea pahala, upita masokoni, ugawa mitaji. Kwa mama ntilie nimetoa mitaji. Kwa akina baba tamfuata pale pale inshallah. Tumeelewana? Basi kwa mdau, kama kuna Uislamu na Wakristo nyote isikieni dua. Sawa? Haya, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram ya badi'u samawati wal ardi Allahumma ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin wa ya ajwajal ajwajin. Ilahi karimu, Mola wetu, Mola usiyebadilika, soko hili Rabbi nakuomba ulitie nuru. Soko hili ondosha chuma ulete. Ya Rabbi, atakikuja kwa shari soko hili adondoke. Wakina mama, wakina baba, wafanyabiashara wote wakifanya biashara zao waweze kupata pesa. Chuma ulete isisimame. Asiyokuwa na baraka Rabbi mtilie baraka. Tunatafuta riziki ya halali ya Rabbal alamin. Ya Rabbi jalie salama nchi ya Tanzania. Mja Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, wajalie viongozi wa soko hili, mwenyekiti pamoja na wasaidizi wake. Ya Rabbi utuangalie kwa jicho la huruma, usufishe ila umeturidhia. Wasioswali ya Rabbi na kuomba uwatilie sala waweze kuswali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa inshallah baba zangu mama zangu ambao tumepata fursa ya kuonana leo inshallah, mie naitwa narejea Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaweza kunifuatilia kwenye YouTube, kwenye TV, radio, umesikia radio Firdaus FM, Firdaus mwenyewe ndio mimi inshallah. Simu kubwa unayo, andika Firdaus TV utaniona biidhnillah inshallah. Pia msiache kuswali, wakina mama wengi amswali jamani. Adhana mkisikia mkaswalini, mnaacha biashara mkaswalini inshallah. Ni padogo nilipotoa, niombe dua inshallah. Bado niko msokoni. Leta pesa nayo ya pesa.
Na mpenzi mtazamaji, Sheikh Sharifu akitoa hivyo misaada kwa ajili ya kuzungumza. Tunazungumza na mwanamama hapa ambaye Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri amemtolea. Asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mara yako ya kwanza Sheikh Sharifu kumuona, umejisikiaje labda?
Nimejisikia amani na nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Nazidi kumwombea pia.
Uliwahi kumsikia popote ambako Sheikh Sharifu ulikuwa unamsikia sikia?
Sijawahi kumsikia, ndo kwanza nimemsikia leo na kumuona na kunitia riziki.
Sawa, una nini cha kumwambia?
Cha kumwombea dua tu Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda.
Asante.
Haya.
Na mpenzi mtazamaji, bado tunazungumza na hawa mama ambao Sheikh Sharifu amewapa mtaji kwa lengo tu la kuwasaidia chochote kitu. Asalamu alaykum.
Alaikum salam, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Viki.
Sawa sawa. Kwa mara yako ya kwanza Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri umemuona, lakini pia ameweza kukusaidia kwa mtaji ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Nini ambacho unatuambia, lakini pia dua zako zipi ambazo zinamwendea Sheikh Sharifu?
Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalize palipopungua, kwani ni wachache sana wenye moyo kama wake. Mungu ampe wepesi, kila atafutacho kikazidi kuongezeka. Amina.
Asante. Bado tuko nao hapa. Mimi nikwambia bado tuko na hapa, na hii ni kawaida ya Sheikh Sharifu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam za kwako.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Asia. Asia, kwa mara ya kwanza umemuona Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri, lakini pia ameweza kukupa mtaji. Wewe unalizungumziaje na nini ambacho unaweza kumwambia Sheikh?
Twamwombea Mwenyezi Mungu ambariki kila la heri. Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake yote.
Kazi njema.
Haya na.
Niko kwa bibi yangu hapa. Bibi, asalamu alaykum.
Marahaba, ujambo?
Kwema?
Kwema.
Nikuache na kazi bibi yangu. Ngoja niende kwa dada yangu hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuhura Hassan.
Bora. Kwa mara ya kwanza umemwona Sheikh Sharifu, una nini cha kumwambia?
Ndo naanza kumuona leo.
Kwa kwanza unamuona leo.
Ndio.
Uliwahi kusikia kokote sifa zake au maneno ambayo ulikuwa ukiyasikia mitaa?
Sijai kufuatilia nyendo zake.
Sawa, leo umemuona hapa live, nini ambacho umejivunia nacho?
Mungu amzidishie tu kwa chochote anachokifanya, Mungu amzidishie, amfanyie wepesi na kila la heri, Mungu amuondolee na mabalaa yote.
Nikushukuru.
Inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Bado tunakusogezea halipokuwa Sheikh inshallah, ambayo akimuombea mwanababa huyo ambaye yuko hapa katika biashara, lakini pia akiliombea soko hili maalum. Kwa hiyo inshallah bado tunaendelea kuwepo hapa. Bado tunaendelea kuwepo hapa katika soko hili inshallah. Sheikh pia akiitwa sehemu kwa ajili ya kufanyia dua. Kila sehemu wanatamani Sheikh Sharifu afanye dua katika soko hili. Kwa hiyo Sheikh naye
Inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ilahi karimu rabbana tawwabu tub lana. Allahumma ya sattar usturna, ya razaq urzuqna rizqan khairi rizqan wasi'a. Ya Rabbi, naomba umtilie nuru katika biashara yake, umtilie baraka katika biashara yake. Rabbi, fungua biashara ya soko hili. Soko hili limetawaliwa na chuma ulete. Rabbi, nakuomba chuma ulete isiweze kusimama, hasadi isiweze kusimama, mabalaa yasiweze kusimama. Ilahi, wafanya biashara wote uwalete kazini na warejeshe salama. Ya Rabbi, la kuteremsha mikono chini, dua ikawe ni mustajaba ya Rabbul Alamin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Inshallah asali pia nipewe, ni asali inauzwa shilingi ngapi?
Uza asali.
Asali shilingi ngapi?
Shehe hapo akiulizia hasali. Hasali hii bana ina siri kubwa.
Pia inshallah jamani, nimepita mahali misikitini.
Na Sheikh pia akizungumza na waumini hao wa Kiislamu.
Mimi naitwa Sheikh Sharif Firdaus. Jamani, nivue miwani, mmeniona uzuri. Ile Sharifu wa miaka ile ndiyo mimi.
Umekuwa.
Masha Allah. Ila sijakuwa vile sababu nikifikisha miaka 75 ndo ninaoa.
Wajua utaifikisha.
Allah amenijalia sali mwaka huu nilikwenda Maka na mwezi wa 9 tarehe 4, tarehe 5 nakwenda Umra inshallah. Nimekuja Tanga, hii ni siku ya 4 nadhani. Leo narejea Dar es Salaam. Toka jana nimesema misikitini, nimewatembelea mahospitalini, nimetembelea masoko. Bala langu ni zito, lakini leo sijajipanga kuja kufanya balaa. Ukinitizama mitandaoni huwa nikiingia sokoni nakamata chuma ulete, nakamata ile michawi na kuinyoa. Lakini leo nimekuja tu sina makali kidogo. Lakini kuna sehemu moja nimepita hivi nimekutana navyo. Nimekutana nacho chuma kikubwa.
Na maalim.
Hapa hapa sokoni.
Mashaallah.
Hicho chuma kinapumua.
Ndio mwalimu.
Ukipita njia hii ni upande huu.
Mashaallah.
Yule bwana amejipanga sana.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Au
Ana misukule yake kama miwili pale chini.
Alhamdulillah.
Sasa ila Allah akijalia hapa Ngamiani nitarudi.
Urudi bwana. Urudi inshallah, urudi.
Na wallahi nikirudi Bala langu huwa ni dogo, defender huwa zinazunguka ninapoingia kufanya bala langu.
Inshallah. Jipange bwana. Inshallah.
Ukiingia YouTube ukaandika Firdaus TV utaona bala langu. Wengi mnanifahamu na wengine nimeenda msikitini watu wananionyesha picha ya zamani kabisa nikibebwa mabegani. Kwa hiyo nimekuja, wale wasionifahamu nadhani leo tumefahamiana.
Mimi ndiyo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Dar es Salaam napatikana Mbagala. Tumenielewa uzuri eh? Kwa mkija Dar es Salaam mkaribie, ofisi zangu zipo Mbagala ya Kongowe. Panda gari na kuja Vikindu, mtelemshe inshallah Kongowe kwa Mkole. Inshallah kama kuna mtu mna maji, unaweza kushika maji yako hapo inshallah nikayafanyia dua inshallah. Yashike maji inshallah. Tafuta maji, natoa dakika 4. Inshallah. Kila mmoja achukue maji hapo.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri anafanya popote ambapo yupo. Na kama unavyosikia bahati bwana haiji mara mbili. Kila mtu anatamani afanyiwe dua na Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri. Hapa ni sokoni na kila mtu anataka maji ayasomee. Hili ndio ambalo linafanyika hapa Tanga, katika soko hili la Ngamiani. Inshallah, sikiliza dua, lakini pia maji yakisomewa hapa. Naam. Sawa sawa, tusikilize kile ambacho shehe anakisema, lakini pia kuwafanyia dua hawa watu wa sokoni. Naam.
Au utakuwa umenisingizia. Kwa hiyo kila mmoja ashike maji na alazimishi mtu. Tuweke njia jamani, tusiwabughudhi wanaopita, wapite na asukumwi mtu. Mmenielewa vizuri? Hilo nime.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidio wakati.